Wacha kuangalia nyuma, umetoka wapi. Wacha kuangalia familia yako. Umekuja umeambiwa, dada, kuna kazi imetokea mahali, wewe tunakutafuta siku ya kesho. Unaanza kusema, si unajua sasa certificate yangu ilikuwa haina M, certificate yangu ilikuwa haina dot. Kuna mtu amekuuliza hiyo? Hakuna mtu amekuuliza. Pokea. Wakati Mungu anataka kukuinua, pokea. Bwana Yesu asifiwe. Kama yule kiwete ambaye alikuwa pale kibirikani, anaulizwa tu unataka nini? Na umekaa hapa muda sana. Anasema nikitaka kuingia wengine wanakuja. Hujaulizwa what do you want? So this morning tell the Lord what you want and stop complaining. Ambia Mungu ninataka kazi, na ile itakayokuja ikuwe ya CEO ikuwe gani, nitaichukua. Wacha kuambia watu sijawahi kuwa secretary, sijawahi hesabu pesa. Si kwako huwa unahesabu pesa, hata kama ni mashilingi ya kwenda kuchota maji, sio ni pesa. Sasa ni pesa nyingine gani unataka kufanyia practice? Na kwako kila siku unahesabu fare, unahesabu pesa, unaenda kwa supermarket, unahesabu pesa umetoa kwa M-Pesa. Lakini ukiambiwa ya kanisa uhesabu unakataa, unasema sijawahi hesabu pesa. Ni pesa gani hiyo unataka kuhesabu? Tunataka tufanye ombi moja asubuhi ya leo. Even as we are telling God to help us fight the enemy who comes during our harvest season. Let's tell God to make us firm. Let us be truthful to ourselves and to our God. Unajua kuna watu wengine wanajidanganya wenyewe hata kabla hawajadanganya Mungu. Wewe unajua umekosea na bado ukubali umekosea, unajidanganya na bado unadanganya Mungu. Let us just be true to ourselves. Nataka tufanye ombi asubuhi ya leo. Mwambie Mungu, nimepitia mambo mengi. Labda nimeyapitia kwa sababu ya yale makosa nimetenda. Labda nimepitia kwa sababu ya laana za kiukoo. Labda nimepitia vita hivi kwa sababu ya kutofuata sheria na neno lako. Na ninatamani Mungu unitumie jinsi wewe mwenyewe unavyopenda. Nifanye chombo. Biblia inasema ya kwamba kwa nyumba kuna vyombo vya kila aina. Wewe ni chombo cha aina gani? Wewe ni chombo cha udongo? Wewe ni chombo ambacho kinaweza tumika kwa kazi ya kifahari, ama wewe ni chombo hivi hivi tu ambacho kinaweza tumika kwa kazi ovyo ovyo? I am an instrument of God. I am an instrument of worship. I am an instrument of intercession. Declare this morning that you are a special vessel in the house of the Lord. You are a special vessel in the house of the Lord. Bwana, tunakutukuza, tunakuinua mchana wa leo. Tunasema ni asante kwa wema wako, fadhili zako za dumu milele. Asante kwa kutuumba siku ya leo. Asante kwa kutuweka jinsi tulivyo, namna jinsi tunavyotembea, namna jinsi tunavyowaza ni kwa sababu ya mapenzi yako. Nasi asubuhi ya leo Bwana, tumenena na wewe, nawe umenena nasi. Tumekukaribia Bwana, tumekusongea asubuhi ya leo, nawe songea karibu nasi kupitia kitabu hiki cha Waamuzi. Baba, tumeona jinsi malaika alimzungumzia Gideoni, na Baba tumeona ya kwamba tunahitaji kumpinga adui ambaye anakuja wakati wetu wa kusherekea, wakati wa mavuno, wakati tunataka tufurahie. Adui anakuja kutunyang'anya. Kazi yake ni kuja kutuua, kazi yake ni kuja kutufanya tuonekane kama hatufai. Lakini asubuhi ya leo Bwana, tumetambua ya kwamba adui ni mtu mbaya,